Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, tupo katika banda la TWCC ambapo tunafahamu wafanyabiashara mbalimbali wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuonesha lakini pia kuuza bidhaa zao ambazo wameweza kuziandaa kwa muda mrefu kupitia maeneo mbalimbali ambayo wanafanyia kazi. Lakini lengo letu ni moja tu, kuzungumza na wafanyabiashara kupitia maeneo haya hapa, kujua je, ni kivipi ambavyo wameweza kujiandaa na maonesho haya hapa ya Sabasaba. Lakini kabla hatujaanza kuzungumza na wafanyabiashara, kubwa zaidi tunakwenda kuzungumza na bosi wa TWCC ambaye anakwenda kutuelezea kwa kina ni maandalizi gani ambayo tayari wameshayaweka, lakini pia kuelekea katika msimu huu hapa wa Sabasaba mwaka 2025, matarajio yao ni yapi katika maonesho haya hapa ya mwaka 2025. So tunayo mahojiano na bosi wa TWCC ambapo anakwenda kufunguka mengi kuhusiana na yale ambayo tumeweza kumuuliza kupitia Gangana Info Channel. Karibu mtazamaji, tumeingia ndani hapa na tumekutana na bosi wa TWCC, mkurugenzi ambaye anafahamika kwa majina kama Mwajuma. Habari?
Salama za kwako.
Ingekuwa vyema kabisa tukajitambulisha vizuri kwa watu ambao wanatufuatilia kupitia Gangana Info Channel.
Asante sana kwa majina, naitwa Mwajuma Hamza, ni mkurugenzi mtendaji wa TWCC, Tanzania Women's Chamber of Commerce au Chemba ya Wanawake wa Wafanyabiashara Tanzania. Tuko katika maonesho ya Sabasaba msimu wa 49, maonesho ambayo yameanza tangu tarehe 28 na leo ni siku ya 4 na yanaenda mpaka tarehe 13 mwezi wa 7. Tunategemea kwamba tutakuwa na watembeleaji wengi kama ambavyo mnaona tayari Watanzania wengi wameanza kuja kutembelea maonesho haya, lakini pia tunawakaribisha kuja kutembelea banda la TWCC. Banda letu lipo karibu na banda la Maliasili na Utalii, lakini pia tupo karibu na banda la Asali. Kwa hiyo kwa wale watembeleaji, atakapofika tu banda la Maliasili na Utalii ni barabara moja, ni rahisi kutupata. Lakini tunawakaribisha Watanzania wote ambao wanatembelea Sabasaba kutembelea banda letu na kujionea bidhaa nzuri ambazo zinazalishwa na wanawake wafanyabiashara. Bidhaa nzuri sana kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania bara na Zanzibar. Hapa tuna bidhaa za vyakula kama vile waini, tuna korosho, tuna bidhaa zilizochakatwa kutokana na mazao mbalimbali kama ungalishe, lakini tuna viungo vya chakula, viungo vya chai, tuna bidhaa kama vile maua. Kwa hiyo kwa wale ambao wanapenda maua kupendezesha nyumba zao, kupendezesha maeneo yao wanaoishi, maofisini, maua yanapatikana hapa banda la TWCC. Lakini pia tuna bidhaa za hebo kwa wale ambao wana changamoto mbalimbali. Kuna bidhaa za vyakula mbadala zinauzwa hapa, lakini pia tuna bidhaa kama vile za kazi za mikono zinazotokana na mkonge, tuna bidhaa za nguo hapa, magauni, mashati, kila aina. Lakini tuna bidhaa tofauti zinatoka mikoa mbalimbali. Kwa mfano wale ambao wanafahamu mafuta ya mawese yanapatikana hapa kwenye banda letu, mafuta ya alizeti. Wale ambao wanafahamu sabuni maarufu zinazopatikana Kigoma pia ziko humu kwenye banda. Kwa hiyo banda hili limesheheni bidhaa mbalimbali. Lakini wale ambao pia wanatamani kwenda kutalii maeneo mbalimbali ndani ya nchi yetu, tuna makampuni yako hapa kama vile Zaratua wanajitangaza. Kwa hiyo ukija hapa utapata fursa ya kuwaona na kuona namna gani unaweza kujiandikisha kwenda matembezi katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Lakini pia unahitaji huduma za maendeleo ya biashara, kuna wanachama wetu wanatoa hiyo huduma, wanatoa ushauri wa kibiashara, wako hapa kwa ajili ya kuwahudumia. Lakini tuna wanachama ambao wanauza bidhaa ambazo zimezalishwa kwa kutumia madini yetu, kwa hiyo pia zinapatikana hapa. Kwa hiyo tuna bidhaa nyingi ambazo zipo ndani ya banda hili na tunawakaribisha Watanzania wote kutembelea banda hili kujionea bidhaa bora kabisa kabisa. Lakini jambo la pili, ndani ya banda letu hapa kama unavyoona ofisi yetu hapa, tuna huduma ambazo tunazitoa. Mtembeleaji yoyote ambaye ana changamoto au anahitaji ushauri, inawezekana ana mtaji lakini hajui afanye nini. Kwa hiyo pia tuko hapa kwa ajili ya kutoa ushauri kwa wanawake na vijana kuhusiana na masuala ya biashara. Lakini pia kwenye banda letu hili, kwa wale ambao wanataka kuwa wanachama tunawakaribisha na tunazo fomu hapa. Kwa hiyo tuna mfumo wa au kanzidata ya wanachama ya kidigitali. Kwa hiyo akija hapa anaskani tu hapa mezani na anaweza kuingiza taarifa zake na akajisajili kwenye mfumo wetu wa kidigitali wa wanachama na akalipia wanachama.
Hapa hapa uwanjani na akawa mwanachama rasmi wa TWCC. Lakini wanachama ambao wanakuja kulipa ada pia, ambao hawajalipa ada ya mwaka huu, pia tunawakaribisha walipe ada zao hapa kidigitali kwenye banda letu. Lakini la tatu, tuna mfumo wetu wa soko mtandao iSoko. Kwa hiyo pia tunawaunganisha na mfumo huu. Baada ya maonesho hatutegemei biashara zao zisifahamike zilipo. Kwa hiyo mteja akimuuliza baada ya maonesho ndakupata wapi, basi mjasiriamali wetu anamwambia utanipata kwenye soko mtandao ya TWCC ambayo inafahamika kama iSoko. Kwa hiyo ili soko mtandao litawasaidia kuupload bidhaa zao na kuendelea kuwa sokoni kidigitali. Mnunuzi yote ambaye yupo nchi yote duniani, Afrika Mashariki, ndani ya SADC, ndani ya Afrika na Ulaya kote huko, anaweza akaweza kumpata mjasiriamali wa Tanzania kwenye mfumo wa iSoko. Kwa hiyo wakija hapa watapata fursa mbalimbali, watapata taarifa pia mbalimbali za biashara na mambo mengine mengi. Kwa hiyo tunawakaribisha watembelee kwa wingi, kwa sababu hapa kuna vitu vingi wanavipata ndani ya banda la TWCC.
Okay, sasa tukiwa tunamalizia hapa, ningependa kufahamu tofauti wa maonesho haya hapa na yale yaliyopita upo vipi?
Asante sana. Tofauti ile kwenye tofauti ya sasa na maonesho yale na kwamba kila mwaka maonesho haya, waandaji wa maonesho haya wanaboresha sana. Kwa hiyo kuna mabadiliko, kuna maboresho ambayo TanTrade wanayafanya kila mwaka. Lakini na sisi TWCC pia mwaka huu tumejiandaa vizuri sana. Kama ambavyo unaona kila mwaka banda letu linapendeza zaidi kuliko mwaka uliopita. Kwa hiyo kila mwaka tumekuwa tukishinda tuzo ya banda bora la waoneshaji wanawake kwa miaka 4 mfululizo. Na tunategemea kwamba mwaka huu wa 5 mfululizo tutapata pia hiyo tuzo. Kwa hiyo tumuombe Mungu akafanye yake katika wakati tunashindania mabanda bora. Lakini ni kwamba banda letu limependeza, banda ni zuri, washiriki pia, washiriki wetu wamekuja na bidhaa bora, wamebrand vizuri, lakini tumewapa mafunzo washiriki kabla ya kuja kwenye maonesho haya. Kwa hiyo wanajua nini wanatakiwa kufanya wanapokuwa kwenye maonesho, nini wanatakiwa wasifanye wanapokuwa kwenye maonesho, lakini ili wafanye vizuri, wapate wateja wa kudumu na waweze kuwa na kufanya biashara endelevu, wanajua nini wanatakiwa kufanya kupitia mafunzo ambayo tumewapatia kabla ya maonesho haya. Lakini tunategemea kwamba kwenye maonesho haya tutakuwa na session mbalimbali au mafunzo aina tofauti. Kwa hiyo tutakuwa kwenye banda letu tunafanya mafunzo mbalimbali kwa kushirikiana na wadau wetu, lakini nia yetu kuhakikisha kwamba tunawasaidia wajasiriamali wanaoshiriki hapa kuwa na uelewa mpana wa fursa zilizopo na namna wanavyoweza kuzitumia. Kwa hiyo tuna kikubwa hapa, napenda kushukuru wafadhili wetu ambao wametufadhili kwenye maonesho haya na kutuwezesha kuendelea kufanya kazi yetu vizuri. Nianze kwa kuwashukuru Trademark Africa ambao ni wafadhili wetu wakuu wa maonesho haya, lakini pia niwashukuru GIZ, ni shirika la maendeleo la Ujerumani, kupitia mradi unaoitwa Women Entrepreneurship for Africa, mradi ambao una support wanawake kwenye sekta za kijani, kwa maana ya kwenye green economy. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kuendelea kutusapoti, lakini tunawashukuru CRDB Foundation ambao pia wamekuwa na sisi katika kuhakikisha kwamba tunafanikisha pia maandalizi ya maonesho hayo. Haya tunao pia UTT AMIS ambao pia ni taasisi ya serikali inayojishughulisha na masuala ya uwekezaji. Kwa hiyo tunawahimiza pia wajasiriamali wetu wahakikishe wamejisajili kule na kuweza kuweka akiba zao, kutengeneza mitaji, lakini pia kuweka akiba kwa faida ya baadaye kesi amepata changamoto na kadhalika. Lakini pia tuna NMB Bank ambao pia wametusupport kwenye maonesho haya. Tunawashukuru kwa support yao, na wengine wote ambao sijaweza kuwataja, basi tunawashukuru kwa kuendelea kutushika mkono. Kwa hiyo wakati wa maonesho haya tutakuwa na mafunzo yanayohusiana na masuala ya fursa za mitaji. Tuna taasisi inaitwa Goodwill, tutakuwa nayo tarehe 9 au 10 kwa ajili ya mafunzo maalum. Wanatoa mikopo na hawa wanakuja kutuambia programu hii mpya ambao wanayo kwa ajili ya mikopo kwa wajasiriamali. Lakini pia tutakuwa na CRDB Foundation siku ya tarehe 5 hapa kwenye banda letu, wakielimisha namna gani pia wajasiriamali wanaweza kupata na kunufaika na programu ya Imbeju. Tutakuwa pia na NMB Bank tarehe 8 kwa ajili ya kutuambia kuhusu fursa, lakini pia na kuunganisha wanachama wetu na washiriki na programu ambazo wanazitoa. Kwa hiyo tutakuwa na taasisi mbalimbali hapa, lakini tunategemea tutakuwa na taasisi wezeshi za kibiashara kama vile BRELA, wakala wa vipimo na wengine wote tutawakaribisha kwenye banda letu hapa kuzungumza na wajasiriamali, FCC pia kuhakikisha kwamba wajasiriamali wetu wanaelewa masuala ya urasimishaji, wanakuwa Comply, lakini pia wanaendelea kufanya vizuri kwenye maeneo yao. Lakini tunahakikisha kwamba hizi brandi zao zimesajiliwa, kwa sababu kadri biashara zinakuwa hatutaki mani waje wakutane na changamoto ya kuibiwa brandi. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tutazikaribisha taasisi zinazosajili kama vile BRELA kuja hapa kuwasajili. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba wajasiriamali ambao hawajaweza kushiriki Sabasaba watembelee maonesho haya, lakini wanawake ambao hawashiriki Sabasaba na watu wote ambao wanatamani kweli kujifunza nini TWCC tunafanya, lakini pia wanatamani kujifunza masuala ya biashara, TWCC tuko hapa kwa ajili yao. Kwa wakaribie waje wajifunze, na siku yote anaweza kupanga siku yote kati ya siku za maonesho kuja hapa kwa ajili ya kutembelea na kujifunza. Lakini kikubwa zaidi ni mwishoni kabisa, napenda kusisitiza kwa wanachama wetu ambao bado hawajahuisha taarifa zao kwenye mfumo wa wanachama wa kidigitali, waje hapa kwenye banda wahuishe, lakini wahakikishe wamepata vitambulisho vya wanachama vya kuweza kuwatambulisha kama wanachama halali wa chemba hii, ili wanapoenda maeneo sehemu tofauti tofauti waweze kupata huduma kwa urahisi. Asante sana.
Okay, shukrani sana kwa sababu maelezo yamejitosheleza.
Asante, nashukuru sana na naamini kwamba mtarekodi pia wanachama wetu kama sehemu ya kuwatangaza, na tunawashukuru sana Gangana Info. Endeleeni kuchapa kazi. Asante.
Sana. Bana, sasa huu ni wasaa wa kwenda kuzungumza na wanachama wa TWCC kufahamu mengi kutoka kwao. Ni yapi ambayo wameweza kutusogezea siku ya leo.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.